Ndugu wanahabari, ninaitwa Abdulmalik Molel ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Global Education Link, na Global Education Link ni mawakala wa vyuo vikuu vya nje ya nchi ambao ni wakubwa hapa nchini. Nimewaita leo kwa ajili ya kutoa taarifa kwa umma kwamba siku ya tarehe 25 ambayo ni Jumamosi mwezi huu wa pili na tarehe 26 ambao ni siku ya Jumapili, tutakuwa na maonesho makubwa ya elimu ambayo yatakayofanyika hapa Tanzania ya vyuo vikuu kutoka nje ya nchi ambavyo vimekuja nchini kwa ajili ya kuwapa fursa wanafunzi wa Kitanzania wanaofikiria ama wenye uhitaji katika mwaka wa masomo 2023 2024 kwenda kuchukua masomo yao katika nchi za nje. Maonesho haya yatakuwa katika ukumbi wa Serena Hotel kwa maana siku ya tarehe 25, na yataanza saa 3:30 hadi saa 11 jioni. Maonesho haya baada ya siku ya Jumamosi kuwa yamekamilika katika hoteli ya Serena Hotel, yatakwenda Zanzibar. Na kule Zanzibar maonesho haya yatakuwa katika viwanja vya Mapinduzi Square, nayo itakuwa ni kuanzia saa 3:30 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Baada ya maonesho hayo, vyuo vikuu hivi vitaendelea na udahili katika ofisi za Global Education Link makao makuu hapa Dar es Salaam kuanzia siku ya Jumatatu tarehe 27 mpaka siku ya tarehe 2 ya mwezi wa tatu. Vyuo vikuu ambavyo vinakuja ni vyuo vikuu vikubwa huko duniani vinavyotoka katika nchi ya Malaysia kwa maana North Cyprus, India pamoja na UK. Hivi ndivyo vyuo vikuu ambavyo vitakuwepo kwa ajili ya kudahili. Vyuo vikuu hivi umuhimu wake kwa Watanzania mapema hii mwezi wa pili. Kwanza, kwa yule mwanafunzi ambaye hakubahatika kupata nafasi ya udahili katika chuo kikuu kwa mwaka jana na bado akawa anahitaji kusoma katika chuo kikuu cha nje kwa mwaka huu, maana yake mwanafunzi huyu atapewa udahili wa chuo chake hapo hapo katika maonesho. Ile la kwanza. Lakini la pili, kwa hawa wadogo zetu wa kidato cha nne ambao wamemaliza na wamepokea matokeo kwa mwaka huu 2023, kwa wale wenye uhitaji wa kusoma either diploma ama kusoma kozi zinaitwa integrated bachelor, yani unasoma diploma pamoja na degree kwa wakati mmoja. Sasa ukisoma program ya integrated bachelor, maana yake mwanafunzi wa kidato cha nne atakwenda kusoma kozi ya degree kwa muda wa miaka 5 kwenye programu hiyo. Programu hizo zitakuwepo. Lakini kuna wale ambao Watanzania wenzetu wanahitaji kusoma master pamoja na PhD. Vyuo vikuu hivi vitakuwa vinatoa nafasi za master na PhD pale tutakapokuwa tupo ukumbini. Kwa wanafunzi wa PhD, wao watarejistiwa pale na watapewa timetable lini watapatiwa supervisor wao ili wafanyiwe interview za moja kwa moja kwa upatikanaji wa udahili wa kuingia chuo kikuu aidha mwezi wa 3, mwezi wa 4 ama mwezi wa 5. Kwa wale wanafunzi wa kidato cha sita ama wa diploma ambao wanategemea kumaliza elimu yao mwaka huu kati ya mwezi wa 5 kwa wanafunzi wa kidato cha sita, wanafunzi hawa wote watapewa kitu kinaitwa conditional offer. Conditional offer ni document kama admission ambayo unapewa udahili wa papo kwa papo, lakini unakuwa hujapata matokeo yako ya mwisho. Lakini dokumenti hii ya admission inakuwa na condition chini yenye kusema utaruhusiwa tu kuingia chuo kikuu ikiwa matokeo yako ya mwisho utakuwa umefaulu kwa kiwango fulani. Jambo jingine la msingi kabisa ni scholarship. Mara nyingi tunaposubiri vyuo vikuu mwezi wa 8 ama wa 9 kuomba nafasi, wakati mwingine tunakutana na competition kubwa ya wanafunzi mbalimbali kutoka kwenye mataifa mengine Wanakuwa wao walikwisha omba mapema. Sasa unapopata udahili katika mwezi huu wa pili, maana yake bado vyuo vikuu vinahitaji wanafunzi na bado vyuo vikuu vina uwezo wa kukupa kiasi kikubwa cha scholarship. Hivyo badala ya mwanafunzi asubiri mwezi wa sita wa saba kuomba udahili, ni bora akaomba udahili mapema ili garantii ya kupata idadi kubwa ya scholarship iweze kupatikana. Nitatolea mfano mdogo. Moja ya chuo kikuu kinachoitwa Near East, school fees ya udaktari ni milioni 30 kwa mwaka. Lakini katika maonesho haya school fees ya udaktari ni milioni 11. Maana yake milioni 19 wameifuta ama wameitoa sasa kama scholarship. Sasa mwanafunzi huyu anaweza akaikosa mwishoni mwezi wa sita wa saba akaenda kusoma chuo hiki hiki kwa milioni 30, wakati chuo hiki kipo Tanzania kwa milioni 10 ama 11. Lakini kuna kozi zingine za afya na engineering katika mataifa haya yanayokuja, gharama zake ni nafuu, kuanzia kuna vyuo vikuu kuanzia milioni 2.5 kwa mwaka mmoja na kuendelea. Kwa mimi nitoe wito kwa Watanzania wenzangu, kwa wazazi walioko nyumbani, nitoe wito kwa wanafunzi ambao wako day, lakini kwa wakuu wa shule ambao shule zao ziko karibu hapa na mkoa wa Dar es Salaam, ambao wanaweza kuwapa wanafunzi wao nafasi za boarding, kuja tuje kwa jambo moja tu, tuje tuangalie kozi gani tunaihitaji, tujiridhishe na ufaulu ambao tuna uhakika tutaupata ama tulionao, to take advantage ya kupata vyuo vikuu hivi kwa gharama nafuu, ili tuweze kujiandaa kwa yale malengo ambayo taifa letu sisi kama vijana bado linatutegemea, lakini haliwezi kupiga hatua isipokuwa kwa vijana watakaokuwa na maarifa sahihi, lakini walioyasoma pia katika nchi zenye teknolojia ya hali ya juu, aidha ni engineering ama ni afya ama biashara ama ni masomo mbalimbali ya arts na sheria. Hivyo nitoe wito kwa wazazi, nitoe wito kwa vijana wenzangu, huu ndio wakati mwafaka. Global Education Link siku zote itakuwepo kwa kuangalia kipi kilicho bora kwa ajili ya Mtanzania, lakini kwa ajili ya maendeleo ya taifa hili. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye yeye ameweka vision, wanatengeneza policy. Ni sisi vijana tunaotakiwa kuchukua maarifa kwenye nchi zilizoendelea ili tutransform maarifa hayo, tuje tushirikiane na vijana wenzetu waliobahatika kusoma katika vyuo vikuu vya ndani. Kwa pamoja tunaweza kusababishia nchi yetu kupiga hatua kwa haraka na katika uchumi ambao ni mkubwa, na ndio lengo la taifa letu.